Biblia inasema ya kwamba sanamu ilisimamishwa, Nebukadneza akaamuru ibada ya kuabudu, na watu walipopiga filimbi na matari kwa ajili ya watu waliposikia, walianguka na kuisujudia hiyo ibada, hiyo sanamu ya Nebukadneza. Biblia ninayosoma inaniambia vijana hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, waligoma kusujudia sanamu ya Nebukadneza. Na Biblia inasema ndipo Wakaldayo wachache wakapeleka mashtaka kwa mfalme. Wakamwambia, mfalme, je, haukuamuru ya kwamba mtu atakayesikia sauti ya filimbi na panda na zeze wainame na kusujudia sanamu? Lakini wapo watu wachache kutoka Uyahudi ambao hawakuisujudia sanamu. Ndipo mfalme akaamuru waletwe, na Shadrach, Meshach na Abednego wakaletwa, na mfalme akawaambia, kwa nini mmehalifu amri ya kifalme na mmeacha kuisujudia sanamu? Na sasa ninaomba kupigwe tena muziki, ibada ya sifa ianze tena, na mtakaposikia mtaabudu sanamu na miungu yangu. Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia, huna haja ya kuwasumbua wapiga drum na vyombo, sisi hatutasujudia, hatuna huo mpango, haitatokea, hatuwezi kuabudu miungu yako. Na Biblia inasema Nebukadneza alikasirika, sura yake ikabadilika, na akaamuru watupwe katika moto. Kwanza kabla ya kuamuru kutupwa, akasema moto uongezwe mara saba. Na moto ulipoongezwa mara saba kuliko kawaida yake, aliamuru wakafungwa na kamba na wakatupwa mle ndani. Kwa sababu ya ghadhabu ya mfalme na ule mwako wa ule moto, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa umeongezwa mara saba zaidi, wale waliowatupa Shadrach, Meshach na Abednego wao waliungua wakafa. Mabibi na mabwana, kabla sijaendelea, nataka nikuambie katika maisha ya kawaida wapo Wakaldayo. Katika maisha ya kawaida wapo Wakaldayo, na katika ofisi zote, ziwe za kanisa, ziwe za serikali, ziwe za taasisi mbalimbali, ukienda katika kila ofisi utakuta watu walio na tabia ya kushtaki. Yaani Wakaldayo, wachongeaji. Atatoka ofisini, mko kwenye department moja, ataenda kwa bosi wako. Mara mia akienda, akitumwa kwenda Dodoma, lazima apitie Morogoro anunue mchele wa umbea. Mchele wa umbea ambao lazima aende akapresenti kwa bosi. Bosi, nilipokuwa natoka Morogoro niliona mchele mzuri nikasema nikuletee. Akipeleka mchele anapeleka na jina la mtu. Lazima aende akachonge. Wakaldayo. Kwa sababu najiuliza, kama sanamu ilisimamishwa, mfalme aliamuru watu wote wasujudie, hawa hawakusujudu, we Mkaldayo kinakuuma nini? Unapata shida gani? Kwa hiyo Wakaldayo wapo tu, wapo kanisani Wakaldayo. Wakaldayo wapo, watu wachongezi chongezi wapo tu. Wapo tu, wapo chungu mzima. Yaani watu wa kuchongea chongea hawakosekani. Na ataenda wengine saizi washatafuta ndafu ya Christmas. Nataka kukuletea ndafu ya Christmas, zawadi ya Christmas. Akija anakuja na jina la mtu. Wakaldayo. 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 Na nasisitiza Wakaldayo. Na maanisha Wakaldayo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wakaldayo walienda kushtaki. Wakaldayo ambao wasingependa kuona chochote unachokifanya kinaendelea mbele. Wakaldayo wakapeleka mashtaka Wakaldayo. Na nataka nikuambie kila mahali, yani kila mahali Wakaldayo, hata kwenye vikoba Wakaldayo. Mbona amechelewa kufanya marejesho? Kina kuhusu Wakaldayo. Kwa hiyo Wakaldayo walifanikiwa kupeleka mashtaka na moto ukawashwa.